Mzee.
Kamatako ndugu yangu.
Ka?
Kamatako yani salamu.
Salama salama. Weka tu hiyo hapo.
Okay, sawa sawa.
Majina yako kamili.
Kulita bananganga Alphonse Makacha Senior Sergeant.
Wacha kwa hiyo kulinda ni nini?
Wewe ni polisi wa wapi?
Mimi ni polisi mheshimiwa. Kuchunga mlango mheshimiwa.
Gatekeeper?
Gatekeeper mheshimiwa. Si wewe ni polisi tu mheshimiwa.
Si polisi.
Wewe ni pawapo. Unipatie ile majina iko kwa kitambulisho.
Na tusishinde hapo, sema majina yako kamili.
Ndio hiyo na Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha Totomakoa. Wewe ni wa dini gani?
Mi naendanga hii ya nini ya Katombeko hii ya hii pipi yangu tunaendanga na yeye.
Kato?
Katombeko
Wewe ni dini gani?
ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Asante sana. Urudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Alphonse Makacha Totomakoha.
Insi Alphonse Makacha Totumakoa
Na hapa ya kwamba wewe sema ile kitu mimi nimesema.
ngwapanga ya kwamba
Na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana.
Sande papa, sande.
Asante sana Makokha.
Na ukivaa nguo nyekundu na kwanga mkali, kitambua namna hii.
Bwana Alphonse Makacha Makoha, unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi ni askari na mimi nafanya naishi Chuta Tox.
Eh?
Chuta Tox iko Mombasa mheshimiwa, Chuta Tox.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ni kesi ambayo tunaweza itatua.
Tueleze kile ambacho unafahamu. Kile
Oh.
Na mbona hukutatua huko nje mpaka ikafikishwa kotini?
kilifanyika wewe.
Ndio tunatatua saa hii mheshimiwa.
Ungetatua huko nje kama unajua ni nini.
Ni kweli.
Wewe ni shahidi.
Mimi sawa sawa.
Sasa tueleze ushahidi. Toa ushahidi wako.
Sasa hii kesi iko namna hivi. Kwali ni musakhulu mulala yasa ni mama musungu.
Wewe ongea lugha ya taifa, ongea Kiswahili.
Kulikuwa na mtu mzee mmoja ambaye namjua Bamulanga Ondieki, alikuja na msungu moja. Hiyo siku
Alikuwa mzungu ama muhindi?
ni muhindi msungu, muhindi mwarabu, muhindi mutacho, muhindi
Nataka utaji.
Wewe
ni mumix. Nilikuwa kwa mlango. Wakasema huyu mama afanye nini? Akae hapa kwa mlango.
Wakasema nani alisema?
Huyu mzee alikuja na yeye Ondieki. Na Ondieki unajua akikuja hapo hivyo ni mtu ambaye tunamjua hapo mheshimiwa.
Endelea.
Sasa huyu mzee akatoka akaenda kufanya nini? Kumwangalilia kuna jua na operate mambo na makali mheshimiwa. Sasa wacha huyo mama akae hapo, akakaa hapo, akakaa hapo. Mimi nikaambia huyu mama, it is time me to go and eat wakati wa lunch.
Aha, endelea.
Sasa nikaenda nikakula, nikamaliza, nikarudi, nikapata pata huyo mama hapo hivyo. Hiyo ni around 1 hour and a half.
Endelea.
Huyo mama akasema si ule mtu alikuwa hapa, tulikuja na yeye yuko wapi? Mimi nikamwambia sijamuona, aliingia huko ndani, aliingia huko ndani.
Baadaye nini kilifanyika?
Mama akasema amekaa sana. Tukakaa, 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 tukakaa.
Na wewe uende kumwangalilia.
Sasa unajua niko kwa mlango peke yangu mheshimiwa, singeweza ingia huko ndani niwache mlango peke yake. Do you get my point mheshimiwa?
Baadaye
Sasa tukakaa, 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 tukakaa.
wewe ndio mlikaa, mlikaa.
Sasa kukaa ikaenda kufika saa 10. Unajua saa 10 sisi tunafunganga nini? Kasi yetu yake, watu wanaenda nyumbani.
Pale. Kweli?
Huyo mama akasema huyu mzee atakuja hapa na atamuona. Nikamwambia na wewe ulichukua huo mzee akakutafutie kali, mbona hujapika simu hata kwa polisi basi wachulishe? Mama wacha aanze kulia.
Sasa ukaona ni vizuri yule apigie polisi simu.
Ni mimi niliona ni mzuri, nilimwambia namna hiyo. Pike.
Sawa sawa, inamaanisha mwisho wa siku jamaa hakuweza kufika pale.
Hakufika hapo.
Huyu jamaa ni mara yako ya kwanza kumuona akija pale.
Nani amuchu? Sasa nani achuyo
Wewe
Na amewahi fanya kidogo kidogo, amewahi fanya.
Ondieki? Nani achuyo Ondieki?
nauliza mwisho yote huyo ndiye hakurudi tena huyo.
Hakurudi hapo si wakati.
Kwa hivyo huyo mama pesa ilienda.
Ni kama pesa ilienda mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Yes, beach boy.
Yes. I'm not a peach boy.
Najua uligraduate kutoka beach boy, ukaajiriwa kazi kama watchman.
Exactly. So you know those things.
Unaendelea, unaendelea.
Uliza maswali.
Mimi nauliza wewe, wamesema ya kwamba kuna mama alikuwa Amepeana pesa ya kununua gari.
Ye baya.
Ehe.
Ndio.
Ulikuweko akipeana?
Sikupakwa akipeana, lakini kulingana na vile aliongea.
Unasema ya kwamba kuna mama alikuja akabaki mlangoni, mimi nikaingia, si ndio?
Wewe ukaingia, wewe wakati ulimwambia wacha uende ukamwangalilie.
No, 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 wait a minute. Akabaki, mimi nikaingia.
Ndio.
Kuna uwezekano watu wawili wakuja pamoja, lakini hatuko pamoja, mimi niingie shughuli yangu na yeye abaki nje.
Kuna uwezekano.
Na kama ulimwambia akae hapo akungoje na unaingia ndani unarudi, mlikuwa hamjuani.
No. Nikieleza mahakama ya kwamba huyu mama alikuwa anataka mtu naitwa Salim. Nikamwambia nitaenda niambie Salim akuja mpatie hapa.
No, Salim alimwacha nje kwa sababu Salim ndio alikuwa akuwe dereva wake wakati gari ikitoka. Wiki sasa kutoka na hiyo gari na ulitokea KTC.
Uliniona?
Sisi kwani sisi kila mtu alikuona mpaka nani huyu jamaa anaitwa nani Anes Karatasi alikuona.
Kutokea gate C ni makosa.
Si makosa.
Mzee, kama una swali la kukusaidia kwa hii kesi, kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
Sina swali. Unajua huyo anaongea mambo mengine ambayo haeleweki.
Mheshimiwa wewe, njoo, wewe, njoo.
Hawezi niita unaniwacha.
Wacha mchezo. Wewe.
Wewe ukiitwa hapa mpaka ushikwe mkono uletwe hapa.
Ananiita alafu anaenda mbele.
Wewe ingia kule ndani.
Sasa hiyo ni mama.
Si ndio uje hapa utoe ushahidi, wacha kutupotezea wakati.
Ingia kule ndani.
Oh. Sawa sawa. Hapa
Majina yako kamili?
kwa jina naitwa Alphonse Makacha Tot Makoha, na hiyo ingine ya nyumbani wananiita Baby Face.
Nataka unipe ile iko kitambulisho, wachana na hiyo ya mapepi.
Oh.
Iko kwa kitambulisho ni gani?
Alphonse Makacha Tot Makoha.
Alphonse Makacha Tot Makoha.
Ye baya.
Wewe ni watene gani?
Okay, Kutundu.
Kutundu hiyo ni nini sasa?
Hii ya ngoma.
Ya ngoma. Wewe ni Mkristo?
Kuna dini inaitwa ya ngoma.
Mkristo, kuna dini ya ngoma mheshimiwa. Hii ya msalaba mheshimiwa.
Hiyo mbona sijaisikia?
Sawa sawa.
Eba,
Sasa utainua hii juu.
Ndio.
Haya. Rudia maneno nyumangu.
Ni sawa sawa.
Mimi Alphonse Makacha Tot Makoha.
Mimi Alphonse Makacha Tot Makoha.
Naapa ya kwamba.
Kuapanga ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
Ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana, asante sana, asante sana Makoha, asante sana.
Asante sana, asante sana, asante. Asante.
Yeah, asante sana.
Asante.
Weka Biblia chini.
Na wewe ulikuwa hujaniambia sorry.
Sorry, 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 sorry. Asante, asante sana. Asante sana.
So unaona alikuwa amesahau. He's very confused.
Na paise uliwacha pombe.
Wewe, wewe.
Sasa mambo gani mnaleta hapa?
Huyu akiwacha
Wewe.
Nyamazeni.
Soke.
kampuni ya pombe itafungwa.
Bwana Alphonse Makacha Tot Makoha, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Ndio. Mimi nafanya kazi ya wash wash na nafanyanga kazi sorry.
Wewe unajua kile unachosema?
Wash wash najua.
Yeye ni mtu ya wash, ndio nakwambia ni kweli.
Unajua wash wash ni nini?
Mtu ya kuosha nini, wa kuosha ngozi, vitu kama hizo. Hiyo na wash.
Hiyo ndio naita wash wash.
Ni wash wash mheshimiwa.
Wewe, wash wash ni kitu kingine mbaya sana.
Ai, ai.
Na usiwahi fanya kitu kama hiyo. Sasa hii wash wash ambayo unasema unaosha nini?
Ngozi ya nyoka iko kwa kazi ile ambayo nilikuwa nimeandikwa mheshimiwa.
Unafanyia hiyo kazi wapi? Unafanya Kileleshwa.
Kileleshwa.
Na wewe mwenyewe unaishi wapi?
Mimi mwenyewe naishi tu Kileleshwa mheshimiwa.
Tueleze tarehe 26 mwezi uliopita. Tarehe 26 nini ilifanyika?
Mimi tarehe 26 mimi nilikuwa kazini kama kawaida mheshimiwa. Hiyo kazi mimi nimeandikwa na nani? Ondiek Nyuka Kwota.
Umekuwa ukifanya kazi kwa muda gani?
Kwa 200 years.
Wewe 200 years, wewe uko na miaka ngapi?
Mimi si 32, 32.
Na umefanya kazi 200 years.
Kwani hapo panaenda aje? Kwani nimesema vibaya?
Umefanya 200 years, miaka 200.
Miaka 2. Si tu, kwani mimi ni King George ama King Solomon?
Oh.
Ndio mheshimiwa. Sasa nilikuwa nafanya kazi hapo hivyo mheshimiwa, nilikuwa. Sasa kwani ni msungu mundi?
Ongea Kiswahili.
Kuna wasungu wanakuchanga pale, wanafanya nini? Wananunua, wanachukua bidhaa kutoka kwa nani? Ondieki.
Ni bidhaa kama gani na gani?
Lakini kuna ngozi ya nyoka, ya cheetah, ya leopard, ya mingi tu mangozi, mangozi ya wanyama.
Ya wanyama.
Na mimi ndio nafanyanga nini? Nasiosha, naweka dawa, na pack, naweka kwa lori.
Sasa hii siku nini kilifanyika?
Sasa hiyo siku fali ni mzungu ndi sijui ni Muhindi ama ni Mbangladeshi ama ni yani yuko mix huyo mzungu. Alikuja hapo na akafanya nini? Akachukua akapatiwa order mheshimiwa.
Mara yake ya kwanza kuja hapo ama ni
Ni mara nyingi anakujanga mara nyingi. Anakujanga mara nyingi.
Sasa hiyo siku?
Sasa hiyo siku kumbe huyu mzee anafanyanga kazi ambaye it is illegal. Unaona? Huyu mzee kuna nini?
Wewe ulijua lini kuwa ni illegal?
Nilijua hiyo siku wakati niliona watu wa KWS wakikuja hapo. Kukhola shina kumukimila.
Hiyo unamaanisha nini? Unasema nini?
Yaani walikuja hapo. Kukuja hapo wakapata huyu mzee hayuko, alikuwa ameenda nini? Alikuwa ameenda kukojoa. Sasa alikuwa hapo.
Wewe unaweza tumia lugha safi.
Ashakumsima tusi, lakini tumia lugha safi.
Kujisaidia, wacha kututajia mambo hiyo.
No, alikuwa ameenda pasi kwa choo mheshimiwa.
Kujisaidia.
Kujisaidia. Lakini naye mzee hakuwa anajua KWS wamekaa tu hapo hivyo wanafanya nini? Wanamngoja tu amalize. Akamaliza. Kumaliza wakamshika. Wakamwambia kwa nini unafanya kazi kama hizi?
Walikuwa wanamshika kwa nini?
Kwa sababu ya kuuza hizo ngozi.
Na baadaye nini kilifanyika?
Baadaye ndio nini wakasema atashikwa na apelekwe police station mheshimiwa. Na mimi nimekuja kusema ukweli.
Na wewe Na wewe mwenyewe unajua kuwa ni mbaya mtu kupatikana na nini?
Ni mbaya, na ndio sababu nimekuja kusema ukweli ile anafanyanga.
Au jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio naweza ndio huyu.
Makokha. Si kuna wakati uliniambia wewe ni mnyama.
Mimi?
Yes.
Nikakwambia mimi ni mnyama.
Uliniambia wewe ni mnyama.
Na ukimwangalia yeye ni
Mbona? No, I'm asking a very, very good question. Mbona sijakutoa ngozi niuse na pia inatengeneza bags?
Mheshimiwa, kweli.
Sasa mimi unaniuliza, si wewe ndio unaulizwa?
Kwani mimi ni mnyama mheshimiwa?
Sijui. Huyu ndiye anajua.
No, ngozi yako inatumika tu kama ya kiatu. Mbona sijawahi kukutoa ngozi?
Kwa sababu I'm not a meat.
Ati?
Mimi si mnyama. Yes, Yes, I'm not a meat.
Wewe si mnyama. Okay, Makokha. Unasema ya kwamba umekuwa ukiosha hizo ngozi kwa muda gani?
For 20 years.
Eh?
200 years mheshimiwa.
Wewe sasa Umekuwa ukiziosha kwa muda gani?
Miaka 2 mheshimiwa.
Huyu amekuajiri kwa muda gani?
Miaka 2 mheshimiwa.
Na si useme hiyo, unaongea Kiingereza.
Miaka
Miaka 2. Na katika hiyo miaka 2 nikuulize tu swali. Do you know where Kileleshwa Police Station iko? Mbona huko umeenda kuripoti huko? No, wait a minute, mbona hukuenda kuripoti?
Ndio kwa sababu ulishikwa ukaambiwa wewe hauna hata leseni ya kufanya nini? Ya kufanya hiyo kazi, lakini ulilaghai huyo mama wa kitourist.
Wewe.
Ukamlaghai. Nyamaza, naongea na yeye mami.
Unaambia nani anyamaze?
Sorry, sorry, sorry mheshimiwa. Sorry mheshimiwa, sorry your honor.
Swali moja ya mwisho.
Ya mwisho. Makokha. Nikifungwa kazi utakuwa unafanya wapi?
Mimi sitaki hiyo kazi ya ukanga. Hiyo ni kazi ya ukanga hiyo, sitaki kabisa.
Okay, sawa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Hao watu ambao mlipeana pesa kwao na hawakuweza kutimiza ile mlikuwa mnataka, unaweza watambua kwenye koti?
Yes.
Can you Kutambua, can you identify those people?
What? Tambia? Oh yes, iko hiyo chura baya bili.
Well, no, don't use those
Utananga kwichura mbaya tayi.
Hapana, iko Wewe hapana, iko pace mzuri mimi iko sema nini?
Mheshimiwa ameweza kuwatambua? Ameweza kuwatambua?
Endelea tu.
Don't use abusive language.
Hapana, iko abusive. Koha koha. Kusasema jina koha koha.
Na wewe mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi. Huyo ni relative yako? Huyo alienda?
Iko business associate na kusasema.
Business associate.
Ehe.
Mlikuwa mnafanya business gani ni yeye na yeye?
Sasa wewe amesema ni business associate.
Sasa
Ni walikuwa wakifanya biashara pamoja. Sasa ungeuliza maswali ambayo itakusaidia kwa hii kesi.
Ndio hiyo nataka kumuuliza mheshimiwa. Na kuuliza wewe ulipoenda huko mkampata hana kila kitu kwa nguo, hana nini, ulichukua hatua gani?
Nini?
Ulichukua hatua gani?
What is hatua?
What did you take action there?
What step did you take?
See, then Then we called the police, no, because we couldn't find them on the phone.
Yes.
They were not there.
No, they are not picking the phone call.
Am
Arrangement is not done.
Shut up, I talk.
Arre baba, wewe kusema mimi big woman set up, huh?
Hey, yes.
Hapana sema mimi set up.
Wewe.
Wewe enda kusema bibi yako jumbani.
Hata kama mama kalitoka wapi?
Yeye nasema mimi set up.
Please just answer the questions.
Mimi kusa answer ne.
Wewe kushajibu.
Sasa yeye iko hata hapa.
Wewe una swali lingine?
Niko na swali lingine.
Uliza.
Between Nimrod and me, who died?
Mr. Nimrod, sorry, late Mr. Nimrod.
Mr. Nimrod, isn't it?
Wewe iko hapo, hapa niko kupa.
The coffin, who brought the coffin to the Mr. Nimrod?
Hapa niko leta wewe. Hapa niko coffin, hapa niko
It is not me, Cynthia. It is not me.
Amesema haukuleta coffin na haukuleta nguo.
Yes. So what are you doing here?
So we have come to tell you that where is the guo, where is the coffin?
To tell who? To tell who? Me or to tell the judge?
The judge.
Thank you. Walk away.
Why is he telling me like that?
No, walk away, please.
Postponed.
Thank you,
Mama, paniko mzuri ne.
I don't want to talk with a templater here.
What?
Yes.
A what?
A templater, mheshimiwa.
Mimi hapa niko decorator.
Respect.
Namaste, namaste Ben. Namaste.
Namaste gani?
Enda huko.
Unaweza tambua hawa watu wawili mbele ya koti?
Hii hapa Makokha na Nyangumi.
Wewe sasa unamuuliza namna hiyo na ana akili ya kufikiria. Si uachane tu hiyo story iende.
Mheshimiwa, sina swali lingine.
Na wewe mshtakiwa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nauliza namna hivi mami.
Wewe ni yako.
Okay, askari. Nakuuliza namna hivi. Kuna mahali wewe ulikufa?
Sasa
billahi. Sasa hii nini?
Nauliza tu mheshimiwa ndio ajibu mheshimiwa.
Uliza maswali ya kukusaidia.
Nakuuliza kuna mahali wewe ulipewa pesa?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali uliambiwa nunua maua?
Hapana.
Hapana. Kuna mahali uliambiwa nunua nguo?
Hapana.
Hapana. Kielele ni ya nini umeleta hapa?
Aboko.
Si utoke abobo, toka pasi. Toka tafadhali. Sina swali lingine kwake mheshimiwa. Yes.
Uliza maswali ya kukusaidia mzee utaona.
Ndio hiyo nimemuuliza kabisa mheshimiwa.
Na wewe mshtakiwa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Nyinyi wakati hapo kwa nini kwa mkutano mliangalia mkapatia nani pesa ndio aende akanunue hizo vitu?
Tulipatia Nyangumi, lakini hata hapo hapo mkiwa mmekaa. Mkasema ni mzuri pesa isiende na mtu mmoja. Mkagawana 150 150 ndio just in case kukiharibika.
Okay, nikieleza hii mahakama nyinyi mlipatia wakina nani Josephine na huyu Anyango alikuwa amekaa hapo hivyo. Hizo pesa nitakuwa naeleza mahakama. Anyango na Josephine si unakumbuka akiwapatia?
Unasema uongo. Kwa sababu hata wakati tulienda polisi Nyangumi alisema pesa yote hata ile alikuwa amechukua asubuhi hiyo siku bado mlipofika pande ya nyumbani alikupatia yote ikakaa kwa mfuko yako 300,000.
Are you sure? Ulikuwa unajua pesa ilikuwa kwa mfuko yangu? Are you sure?
Ilikuwa kwa mfuko yako.
Na wewe kusema tu kweli, mtu kama mimi nichukue pesa ya mtu ambaye ameenda zake, unaona kama ikiwa ni kitu mzuri kweli?
Ni kitu mbaya, hata ndio mimi nasema.
Very good.
Wacha nikwambie.
Sina swali lingine kwake
Nimrod atakuwa na kutokea kila siku.
Wacha hata hivyo.
Chapa viboko bila ujanja.
Wacha hata hivyo.
Takula pesa ya Nimrod.
Nyinyi mtajua Nimrod si mtu hivi hivi.
Wewe umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali
shahidi mwingine.
Mnakula pesa ya marehemu.
Unangoja uamuzi wa koti.
Washtakiwa.
Yes.
Washtakiwa.
Washtakiwa.
Mheshimiwa.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa. Imefikia wakati wa kujitetea. Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi mtaapishwa na mtaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapa mlipo. Mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza ajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitajitetea hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Hakuna shahidi.
Hata mimi nitajitetea tu hapa hapa.
Mshtakiwa wa pili, uko na shahidi?
Hapa hapa. Sina shahidi.
Mshtakiwa kwanza, majina yote kamili.
Alphonse Makacha Toti Makoa mheshimiwa.
Nimesema mshtakiwa wa kwanza.
Oh, sorry, sorry.
Mheshimiwa, mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi, unaishi wapi?
Tuna huzuni sana kuhusu hiyo maneno mheshimiwa.
Si ukae kimya.
Sawa.
We Nyangumi, unaishi wapi?
Mimi naishi huko Kayole.
Eh?
Kayole.
Kayole. Unafanya kazi gani huko?
Mimi nafanya tu kazi ya mkono.
Kazi ya mkono ni nyingi. Wewe ni
Yani ile kazi naonekana.
Anachimbaga makapuri mheshimiwa.
Kama ni hata hiyo ikipatikana mimi nafanya.
hata hiyo ni kazi.
Si ndio nasema ndio hiyo.
Endelea kujitetea.
Mheshimiwa, kusema kweli saa imefika kila mtu kubeba mizigo yake. Sisi ilipatiwa pesa. Oende ununue hii vitu. Lakini saa ile sisi litoka tu hapo ndani ya komiti. Makokha akaambia mimi kwamba yeye ndio iko na nguvu na naweza beba hiyo pesa, mtu hawezi kunyang'anya yeye.
Enga.
Sasa sisi kufika mahali naenda kununua coffin. Yeye akaanza kujipiga pixel.
Enga papa. Enga.
Kujipiga pixel, yani kutafuta mifuko.
Kupiga peksen ni kufanya nini sasa?
Yeye anajipiga pixel, najipiga pixel nakuta hakuna kitu.
Enga papa.
Alafu yeye anauliza mimi, Nyangumi pesa naenda wapi? Nikamwambia si mimi amepatia wewe pesa yote. Alafu ati yeye alisema nini lugha yao ati mako mako mako, sijui mako ni kusema nini, kikwetu ni kusema seka. Sasa yeye akakuwa hakuna kitu hata nduru. Yeye ndiye anaweza lesa hii court bila lifanyika. Mheshimiwa, mimi hapo mimi hapana iko.
Haya, wewe majina yako kamili ni nani?
Alphonse Makacha Toti Makoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kayole kona ndoko mheshimiwa.
Kayole Kona Ndogo.
Kona ndoko hapo tu mwisho.
Unaweza kuelezea koti kitu gani kilitokea?
Sasa mheshimiwa, tu kusema ukweli, ndio pesa tulipewa mheshimiwa, twende tukafanye nini? Tukanunue hizo vitu mheshimiwa. Lakini kwa sababu kulikuwa ni usiku mheshimiwa, nikaambia ndugu yangu hapa Hoholendi tulale, alafu kesho ndio tuamke tufanye nini? Tuende tu.
Kwani mlikuwa mwenda kununua sanduku usiku na nguo usiku?
Ndio hiyo nasema ilikuwa too late.
Sema ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku too late mheshimiwa. Sasa mimi hiyo katikati ya usingizi mheshimiwa, mimi naona Nimrod anakuja.
Nani?
Nimrod.
Nimrod ndio nani?
Marehemu mheshimiwa.
Amekuja wapi?
Alinikuchia mheshimiwa.
Wapi? Alikukujia wapi?
Kama nimelala mheshimiwa. Sasa akaanza kuniambia, ni nani alikwambia mimi nimeenda? Ni nani alikwambia mninunulie suti? Mimi ni mtu akununuliwa suti. Mheshimiwa, Nimrod alikuja hapo usiku mheshimiwa.
Mtu amekufa tena anakuja.
It's a moving spirit mheshimiwa. Moving spirit. So hiyo spirit hata ukimwongelelea mbaya mheshimiwa, hata tukiwa hapa hivi he can come here mheshimiwa. Kutoka hapo mheshimiwa, Nimrod akachukua hiyo pesa akaenda nayo mheshimiwa. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Yaani wewe umepima ukaangalia ukaona katika hii koti ni wajinga wako hapa ndani.
Nimrod Nimrod yaacha ni mang'ondo yako mheshimiwa, alienda na hiyo pesa.
Mtu amekufa aje achukue pesa na aende nazo.
It's a spirit.
Sasa hata ungetafuta uongo ingine ambayo iko karibu na ukweli.
It's a very strong spirit mheshimiwa. Please, I'm telling you. Enga hata Nimrod ni shena papa. Si ndio huyu? Si Nimrod si ndio waambia?
Nani? Yuko wapi?
Haya, ongea na ndio wananiuliza maswali ambayo sijui.
Yuko wapi?
Si ndio huyu?
Wapi?
Si huyu hapa? Nimrod, leka, ai, Nimrod, wacha, leka.
Wewe mzee, hebu rudi hapo. Sitaki mchezo.
Ongea na huyu mumwambie pesa ulipeleka wapi? Please.
Wacha kutufanya wajinga hapa.
Nakwambia kweli, strong spirit.
Sikia. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema.
Wacha kunikonga, unanikongea nini wewe?
Wewe nyamaza.
Wachana mimi bwana Nimrod, si nimekwambia ulize hawa maswali.
Wewe nyamaza ama
Wewe nyamaza.
Sawa.
upelekwe ukapimwe kama kichwa ni kizuri.
Sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa mshtakiwa anajaribu tu kujifanya kuwa ni mwenda wazimu, lakini ako na ufahamu wake.
Sijajifanya.
Mheshimiwa, ni jambo la kusikitisha sana kuona mtu ambaye aheshimu familia ya mwenda zake, wale ambao walikuwa wanaomboleza, unapata watu wengine wana tabia kama hizo, wanaenda pale wanapatiwa jukumu fulani na wanaenda kuhepa na pesa za yale ambayo ya ile mazishi. Mheshimiwa, ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali za kisheria hawa wawili ili iwe funzo kwa wale wote wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Washtakiwa.
Wachana na tai yangu. Wachana na tai yangu wewe nini?
Wewe, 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 wewe tulia.
Wachana na hii tai bwana, si yako. Huyu mtu ni nini bwana?
Tulia.
Si ongea na basi ongeani na yeye bwana.
Nyamaza.
Hii spirit si mchezo.
Sheria iliyowashtaki nyote wawili iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Katika kesi ambapo mnashtakiwa kwa Kutoroka na pesa za kununulia mwenda zake jeneza na pia na nguo. Koti imesikiza ushahidi na pia kujitetea kwenu. Ni aibu kwanza, hata hii si kitu ya kuongelea. Ni aibu na tabia mbaya. Mnaaminiwa na kamiti ya mazishi, mnapewa pesa mkanunulie mwenda zake nguo na jeneza, mnachukua mnaenda nayo. Hata hamuna aibu. Na we mzee unaonekana ni mtu mzima, mzee mzima, unachukua pesa ya mtu mnaenda nayo wapi?
Kwambia tu ni Nimrod alienda na hiyo pesa, si sisi.
Sikiza, koti hii imewapata na hatia na imefunga kifungo cha miaka 4 4 kila mmoja wenu. Na mkikamilisha kifungo mweke amani kwa muda wa mwaka mmoja. Mkipatikana na hatia ya kosa lingine kama hilo ama lingine lolote, koti hii itawachukulia hatua kali.
Na hii masaibu yote. Na ni Nimrod ndiye ameenda na hiyo pesa.
Hata ni vizuri aje ukweli akunyonge.
Acha kunivuruta nguo wewe. Wachana mimi sina kataza nisikii wewe.
Hebu toka, peleka hiyo ujanja yako.
Ni nini nakusumbua? Unanifurutia nguo nini? Nimrod si uongee na hawa mama. Enda wacha unaniongea na hawa mama. Mimi sina ubaya na wewe. Sina ubaya na wewe. Mimi sina